Na kwingineko, wafanyikazi 9 wa chama cha ushirika cha akiba na mikopo cha Njiwa wamekamatwa kuhusiana na kutoweka kwa takriban shilingi milioni 160, huku wengine watatu wakiendelea kusakwa. Na kwingineko, biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Kosile, eneo la Baringo Kaskazini, wakati wa mazishi ya watu wawili waliouawa na majangili wiki iliyopita. Mwanahabari wetu Tilio Marco ana maelezo zaidi.
Kupitia mtandao wake wa X ambao awali ulifahamika kama Twitter, idara ya upelelezi wa jinai DCI imesema washukiwa hao 9 ni pamoja na maafisa wa ngazi za juu wa chama cha akiba na mikopo cha Njiwa kama vile mkaguzi wa ndani Amos Kipchumba, msimamizi wa kitengo cha utoaji mikopo Violet Wali, mhasibu Karen Langat na wataalamu wa mifumo Hamisi Zaunga na Miriam Thenya. Wengine ni afisa wa kuhesabu pesa aliyetambulishwa kama Nicodemus Osiemo, Eric Rono kutoka kwa kitengo cha Sure Step Systems, Moses Ntoinya ambaye ni afisa wa idara ya ujasusi anayeshukiwa kushirikiana na wafanyakazi wa chama hicho kupora pesa, na Tony Wabomba ambaye ni mfanyakazi wa zamani wa chama hicho cha akiba na mikopo. Washukiwa hao ambao wameachishwa kazi tayari katika chama hicho cha wafanyakazi wa idara ya ujasusi wanakabiliwa na mashtaka 9 ya kupanga njama ya kutekeleza uhalifu, uhasibu wa uongo, utepetevu, wizi kwa kutumia tarakilishi, ugushi na kutayarisha stakabadhi za uongo miongoni mwa mashtaka mengine.